Hivi unajua kila unapojifunza jambo ndani ya saa moja unakuwa umeshasahau 50% ya kile ulichojifunza. Ndani ya siku moja, yani saa 24, unakuwa umesahau zaidi ya 70% ya mambo yote uliyojifunza. Na baada ya wiki moja unakuwa umesahau zaidi ya 90% ya kila kitu ulichojifunza. Na mbaya zaidi, zaidi ya watu 98% ya watu duniani hawawezi kabisa kutumia maarifa waliojifunza na kuyabadilisha kuwa thamani na kuingiza kipato. Maanake ni nini? Unajifunza ujuzi lakini hauwezi kutumia huo ujuzi kuweza kuzalisha fedha kwenye maisha yako. Sasa ili kuwa bora katika kujifunza na kutumia maarifa, lazima kujua namna sahihi ya kuweza kujifunza. Kwenye video hii nitakupitisha kwenye hatua 5 ninazozitumia mimi mwenyewe binafsi kuweza kujifunza jambo lolote lile kikamilifu na kuweza kulitumia kwenye maisha yangu, na zaidi na zaidi kuweza kulimonetize na kuweza kuliuza kwa watu wengine. Hatua zitakazokusaidia kuweza kujifunza jambo lolote ama ujuzi wote na kuweza kubobea. Bila kupoteza muda, tuingie chap na kuweza kuzitizama hatua hizi 5 za muhimu kwenye kujifunza jambo lolote. Namba 1 ni tafakari ya kina. Unapotaka kujifunza jambo lolote lile, anza kwanza kujitafakari uwezo wako kwenye hilo jambo. Tafakari makosa ambayo unayafanya kwenye hilo jambo. Tafakari ni kwa namna gani unaweza kuwa bora kwenye hicho kitu. Usianze tu kujifunza kitu. Wakati mwingine mtu anajifunza kitu ambacho hakihitaji. Kwa hiyo lazima umefanya tafakuri ya kina kwamba je, hiki kitu nakihitaji kwa kiasi gani? Kina umuhimu gani kwenye maisha yangu? Je, nakihitaji kweli? Kwa nini nijifunze hiki kitu? Kwa hiyo weka tafakari ya kina kwenye kile kitu unachotaka kujifunza kwanza, uweze kuelewa ni kwa namna gani unakihitaji, ili upate motivation, upate nguvu ya kuweza kujifunza hicho kitu, na muhimu zaidi uweze kuelewa ni maeneo gani ambayo unahitaji zaidi kuweza kuweka nguvu na kuweza kuwa bora kwenye kile unachotaka kujifunza. Sio tu unaanza kujifunza, umeona kitabu kizuri umerukia, umeona mtu ana kozi nzuri umerukia, hata kama kweli hukihitaji. Kwa hiyo moja ya siri ya kufanikiwa kwenye kitu unachojifunza ni kuwa na tafakari ya kina. Kwa nini unakihitaji hiki kitu? Vitu gani unatakiwa kuimprove? Kwa nini unahitaji kukichukua hiki kitu na kukiingiza kwenye maisha yako? That is number 1 kwenye kila kitu unachotaka kujifunza. Hatua ya pili ni kusoma kitu kwa kina na kuchukua notice. Soma kitu kwa kina sana na kuandika pembeni. Jifunze kuandika kila kitu unachokisoma kwa mikono yako, kwenye notebook, kwenye daftari, vyovyote vile, lakini hakikisha kuna sehemu unaandika ambayo utakuja kupitia. Tafiti zinaonyesha watu ambao wanasoma na kuandika sehemu wana uwezo mkubwa wa kukumbuka vile vitu ambavyo waliviandika. Mind you, sio uandike kwenye simu, sio uandike kwenye kompyuta, andika kwenye karatasi, kwa sababu itakusaidia sana kuweza kuja kufanya marejeo, lakini pia inakusaidia kuweza kukipanda kichwani taratibu. Ili uweze kusoma na kufanikiwa vizuri jambo lolote unalojifunza, hakikisha mambo ya muhimu unayaandika kwenye karatasi, tena kwa mkono wako wewe mwenyewe. Hiyo ni namba 2. Hatua tatu, share na jamii. Kila kitu ambacho unajifunza, kuwa na utaratibu wa kushare na watu wengine. Unapo share na watu wengine ndivyo unavyokumbuka zaidi. Kila kitu ambacho umejifunza, hakikisha unaongea na watu, zungumza nao kuhusiana na hicho kitu. Na hakikisha unaposhare na watu, uwe na watu ambao wanakupa morali kwenye kitu ambacho unataka kujifunza. Kwa mfano, unataka kujifunza jambo fulani, kuwa na namna fulani ya watu ambao unajifunza nao, watu ambao wanakupa morali kwenye kitu ambacho unachojifunza. Ni muhimu pia kuwa na study partners, watu ambao mnajifunza kwa pamoja. Let's say kuna ujuzi mpya, umesema labda uanze kujifunza mambo ya crypto, mambo ya artificial intelligence, basi kuwa na mtu mmoja ama wawili ambao mnasoma kwa pamoja, afu baadaye mnakuja kushare ideas. Mimi nimejifunza hiki, mimi nimejifunza hiki. Inakusaidia sana kuwa na nguvu ya kuweza kujifunza zaidi, lakini vile vile kuweza kuelewa zaidi. Lakini pia kila unaposoma na kufundisha unaelewa zaidi. Soma, fundisha mtandaoni, share knowledge. Wakati mwingine kuna msemo unasema build in public. Build in public maana kila kitu unachojifunza, kila kitu unachokifanya, share mtandaoni, jifunze, share mtandaoni, share na watu ili kuweza kuonesha kile ambacho umejifunza, value uliyojifunza. Kwa sababu kila unapomfundisha mmoja kinakaa zaidi kichwani. Kila unaposhare Kinakaa zaidi kichwani. Kwa hiyo hakikisha una share na jamii, ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu ndiyo namna pekee ya kuweza kuelewa zaidi na kuweza kuretain more kichwani. Hatua ya nne, uharaka wa kuapply kile unachojifunza. Uharaka wa kutumia maarifa yale unayojifunza. Hii ni moja ya sifa ya muhimu sana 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 kwa watu ambao wanaofanikiwa. Shida ni kwamba wewe hapo ulipo ukisoma leo kitabu utasema nitatumia maarifa wiki ijayo. Ukijifunza kitu utasema kuanzia kesho nitaanza kutumia maarifa. The time umejifunza kitu, the moment umejifunza kitu, anza kuapply moja kwa moja. Ukipata kitu ambacho kimekuvutia unataka kuweka kwenye maisha yako, anza kukiapply hapo hapo bila kupoteza muda wowote. Ukishasema tu kwamba hiki kitu nitakitumia kesho, kesho nitaanza kufanya hii practice mpya, umepotea, unakuwa ni kama vile hujajifunza. Kumbuka pale mwanzo nilikwambia baada ya saa 24 unakuwa umeshapoteza zaidi ya 70% ya vitu ulivyojifunza. Kwa hiyo ili uweze kuwa ni mtu unayetumia maarifa uliyojifunza, ukijifunza kitu right away yaweke kwenye maisha yako, yaweke kwenye biashara yako, yaweke kwenye mipango yako, yaanze kuyatumia papo hapo. Rate of application ni miongoni mwa vitu ambavyo tafiti imeonyesha 2% ya watu ambao wana matokeo makubwa, watu ambao wanaweza kujifunza vitu na kuvitumia katika maisha yao, hawapotezi muda kutumia vitu. Kwa hiyo kwenye video hii kwa mfano, kuna kitu ulichojifunza, kwa mfano rate of application, anza mara moja kuitumia kwenye maisha yako. Ukijifunza kitu chap chap kitumie, ukijifunza kitu chap chap kitumie. Acha kabisa haya mambo ya kusema hiki kitu nitatumia kesho, hiki kitu nitatumia kesho kutwa. Unapoteza utajiri wa maarifa. Iba hii kutoka kwenye system unayoitumia na itakusaidia sana kuweza kujifunza chochote kile unachotaka kujifunza na kuweza kufikia kule unakotaka kufika. Hatua ya tano, panda maarifa yako unayojifunza kwenye subconscious mind. Binadamu tuna aina mbili za akili. Hii ambayo tunayofanyia mambo kila siku ambayo ni active mind au conscious mind, ambayo ndiyo inafanya vitu vya kila siku, na akili nyingine ni subconscious mind ambayo yenyewe huwa hailali, haisinzii, 24/7 iko hai. Kwa hiyo jifunze kuyapanda maarifa huko kwenye subconscious mind, na huko ndiko kuna uelewa wa nguvu, kuna uelewa wenyewe. Na huko unawezaje kupanda maarifa? Huko unaweza kupanda maarifa kupitia meditation, unaweza kupanda maarifa kupitia visualization, unaweza kupanda maarifa kupitia breathwork, unaweza kupanda maarifa kupitia sala, kusali na utulivu, unaweza kupanda maarifa kupitia hypnotherapies na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila unapokuwa umeingia kwenye tafakari ya kina kwenye subconscious mind, inakusaidia kuweza kupanda maarifa kwa kina sana. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kuweza kuhakikisha kile unachojifunza kinaingia kwenye subconscious mind, kwa sababu kinaenda mbali zaidi na kitakusaidia sana kuweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu vitu vinavyoingia kwenye subconscious mind automatically vinatokea kwenye maisha yako, kwa sababu ndivyo vinavyoamua nini ufanye kwa nguvu gani na kwa uwezo gani. Kwa hiyo as much as you want to learn anything in your life, jitahidi sana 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 kuweza kuhakikisha maarifa hayo yanaingia deep down kwenye subconscious mind. Na kuna watu wengi huwa hawatumii kabisa muda wao kuweza kutafakari, kuweza kufikiria ni kwa namna gani wanataka kuimprove maisha yao. Wanauliza watu, hivi kweli wewe unachukua muda wako kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kitu unachotaka kujifunza, unakuwa tu na kalamu na karatasi, unaanza kutafakari, unaandika majawabu, unatafakari, unaandika majibu, unaangalia mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia kuimprove. Ukiwa unafanya hivyo, ndivyo unavyopanda vitu ndani zaidi ya subconscious mind. Kwa mfano, umesoma kitu, umesoma kozi mpya, achana, ondoa kila kitu ambacho umeandika, kuwa tu na kalamu na karatasi, anza kuandika vitu unavyovikumbuka, andika vitu ambavyo unataka kuvitumia, andika namna ambavyo ulichojifunza kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Tafakari, tafakari. Hii mbinu ya kupanda maarifa uliyojifunza kwenye subconscious mind itakusaidia sana kuweza kuwa mtu bora na kuweza kuhakikisha unakumbuka vitu vingi ambavyo unajifunza, kwa sababu vitu vilivyo kwenye subconscious mind hata kama viliingia ukiwa mtoto mdogo bado vipo vinaishi. Ndio maana kuna wakati huwa unakumbuka kitu cha utotoni kabisa, ni kwa sababu kiko deep down kwenye subconscious mind. Kwa hiyo unapojifunza vitu hakikisha unavipanda kwenye subconscious mind, na nimekuelekeza namna gani ya kuweza Kufanya hivyo. Na kujifunza zaidi kuhusu aina za elimu na elimu ambazo zitakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako, basi hakikisha unatazama video hii ili kuweza kujifunza namna bora ya kuweza kubadili maisha yako.